Na katika taarifa za michezo ni kuwa benki ya KCB imetoa shilingi milioni 65 kufadhili toleo la pili la mashindano ya gofu ya KCB East Africa, msururu utakaong'oa nanga wikendi hii katika klabu ya gofu ya Mombasa. Msururu huo utakaochukua miezi 11 unatarajiwa kufanyika katika kaunti 20 nchini Kenya na nchi zingine 4 katika ukanda wa Afrika Mashariki ambazo zinajumuisha Rwanda, Burundi, Tanzania na Uganda. Fainali kuu ya Disemba itashuhudia wachezaji 168 wa gofu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wakipambana. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msururu huo katika klabu ya gofu ya Railways siku ya Jumatano asubuhi, mkurugenzi wa masoko na mawasiliano wa kundi la KCB Rosalind Gichuru alisema lengo lao ni kutoa fursa kwa wachezaji chipukizi wa gofu kuboresha ujuzi wao.
Sports is very much part of the DNA of KCB, the brand. Over the last 3 decades, KCB has made a meaningful and impactful difference in several sports, namely rugby, football, volleyball, chess as well, athletics. We have also sponsored a lot of golfing events in the past. So it is part and parcel of our DNA. It is part and parcel of our commitment to sports development and empowering the youth through the gift of sports that they have. So this is no different. We're just coming together as an East African bank to come together and really provide golf as a platform through which we cannot just democratize the sport and make it available to all, but also provide gifted men and women a chance to compete and even give them future platforms that can even take their sport to the next level.
We really appreciate what the support that KCB has given us, and this series that has been launched today is going to help our golfers enjoy the game and also feel like we have a strong partner from KCB.